Ule mguu ambao umetolewa.
Nikawa nasikia maumivu makali, basi nikawa nawaomba madokta, naomba mnisaidie jamani mwenzenu kama kuna dawa kutuliza maumivu. Wakaja wakanichoma sindano ya kutuliza maumivu. Basi nikawa nimeendelea kutulia.
Na wakikuchoma maumivu yalikuwa yanatulia, unarudi katika hali ya kawaida.
Wakinichoma maumivu yanatulia. Nikikaa tena baada ya muda maumivu yanaendelea. Kwa sababu ni jeraha kubwa.
Sawa. Na kwamba kwa kule hospitali ulikuwa unapewa msaada na nani, labda nani ambao walikuwa wanakusaidia sana?
Msaada mimi walikuwa wananipa ni baba mkwe wangu ambaye ni msaada mkubwa na mume wangu.
Baba mkwe na mkwe. Sawa. Na wakati upo huko, labda kuna kitu chochote ambacho ulikihisi ni cha tofauti ambacho kabla ulipokuwa mzima, kwa sababu wanasema kwamba hujafa hujaumbika. Watu tunapendwa tukiwa wazima, kwamba ulihisi kwamba kuna tofauti, labda kuna watu baadhi labda wamekuchukulia upo hali hiyo, wamekuacha bila hata kuwataja, kwamba wewe ulijihisi kwamba kuna watu huna thamani nao, yani hawana thamani yako wewe kwako.
Ni kweli. Nilipokuwa nimepatwa na hii tatizo baada ya kupata ufahamu, yani nilijisikia vibaya kwanza mimi mwenyewe. Nikawa nafikiria moyoni mwangu, hivi kweli wale marafiki zangu nilikuwa nao toka mwanzo watanikubali kutokana na hii hali? Au labda nilikuwa na rafiki labda kimahusiano, atanikubali kutokana na hii hali nilio nayo? Yani nilijikatia tamaa kwamba mimi sitopendwa tena wala yani sitokubalika na mtu yoyote.
Hapo sana sana ulikuwa unamwaza mume kwamba mume wako ataendelea kuwa na wewe katika hali hii,
Ndiyo, nikawa nafikiria mume wangu atanikubali nikiwa na hali hii kweli?
lakini uliona hajaonyesha tofauti na amekupa ushirikiano mpaka mwisho.
Yani hajaonesha tofauti yoyote, alikuwa bega kwa bega na mimi mpaka pale nilipokuwa nipo sawa. Baada ya hapo akawa ameondoka, amesema mke wangu mimi ngoja niondoke ili nikatafute,
Kwa akaenda kutafuta maisha ili muendelee kulisha watoto ambao upo nao,
abadilishe hali ya hewa maana ya utafutaji. Akawa ameondoka ameenda Mbeya kwenye madini huko. Ameenda kule alikaa muda mrefu. Sasa alipoenda huko, yani akawa hatoi huduma yoyote, maana hela hatumi, mawasiliano yakawa hamna, mpaka nikawa nimejikatia tamaa kwamba huyu mwanaume labda ameniacha.
na kwamba amekukimbia na hali ulionayo.
Lakini nikazidi kuvumilia, nikasema ngoja nivumilie tu, japo maneno ya watu walikuwa wanaongea kwamba huyu mwanaume amemwacha kutokana na hali yake.
Na maneno ya watu hawakosi maneno.
Walikuwa wanaongea mume wake amemkimbia kutokana na hali alionayo. Lakini mimi nikawa sikati tamaa. Nipo nikawa navumilia, naishi. Lakini alikaa kule ndani ya miaka 2. Mwaka unaoanza wa tatu ndo akarudi. Akarudi pale, basi maisha yakaendelea pia.
Sawa. Na unasema kwamba wakati unapata hiyo ajali ulikuwa na mtoto mdogo ambaye ana miezi 11 kama sijakosea. Na kwa kawaida mtoto wa miezi 11 anakuwa bado yupo katika ile kipindi cha kunyonya. Je, mtoto huyo alikuwa ameacha kunyonya au alikuwa ananyonya?
Baada ya kupata na hilo tatizo, madaktari wakanishauri kwamba huyu mtoto inabidi usimnyonyeshe, maana unaweza ukawa na sumu kumsababisha mtoto akapata asali. Kwa hiyo inabidi umwachishe. Basi akawa anaendelea tu kutumia juisi, tulikuwa tunamnunulia juisi tunampatia, ila akawa anasumbua sana.
Akawa anasumbua kwa sababu maziwa ya mama ni maziwa ya mama. Na labda pale hospitali ulikaa kwa muda gani?
Pale hospitali nilikaa muda wa wiki 2 kutokana na kipindi kile kulikuwa kuna corona. Kwa hiyo madaktari nilipokuwa tu naendelea vizuri, wakasema kama unaendelea vizuri inabidi tukuruhusu uondoke, maana malazi ni mengi, usije ukasababisha magonjwa mengine tena.
Kwa hiyo uliondoka wakati hali bado hujawa sawa, lakini kwa sababu ya hali mbaya ya kimazingira kwa kipindi hicho.
Wakasema nenda kajiangalizie, kama ukiona hali inabadilika utarudi tena.
Sawa. Na labda sasa kwa mara ya kwanza unarudi nyumbani ukiwa katika hali ambayo ipo tofauti, haijazoeleka kwamba ulizoeleka una miguu miwili. Wewe nini ambacho kilikuwa unajiona thamani yako ulikuwa unaionaje mbele ya jamii ambayo imekuzunguka?
Nilikuwa najisikia vibaya nikimwangalia mtu aliyokamilika mwenye viungo vyote, alafu leo mimi nimekuwa hivi. Kwa hiyo ile changamoto ilikuwa inaniumiza, yani muda mwingi mtu akija kuniona tu, yani nalia, unajua nalia hata kuongea siwezi, hata akinipa pole. Nalia sana, najisikia ni vibaya. Kwamba hivi kwa nini Mungu umeamua kunifanyia kitu kama hiki? Lakini baada hapo kuna kaka mmoja naye ni mlemavu, akaa amepata taarifa kwamba kuna dada mmoja amepata ajali, akaja kuniona. Alipokuja kuniona akawa ananifariji.
Kiukweli namshukuru, yani kanifundisha mambo mengi. Maana nishajikatia tamaa, nilikuwa sitembei, sio mtu wa kutembea mimi, nilikuwa mtu wa kulala ndani.
Huyo kaka ambaye alikupa moyo na kukufariji kwamba kwa hali ulionayo, yeye ni mlemavu wa asili au na yeye ni mlemavu wa ajali kama wewe?
Yeye ni mlemavu wa ajali, alipata ajali ya gari, alikuwa dereva.
Yeye ni ajali ya gari.
Alikuwa dereva. Kwa hiyo akawa anakuja pale akuniona, akaniambia dada usijali, kuwa tu na imani. Hata mimi nilikuwa mwanzo nilikuwa najisikia vibaya, lakini kwa sasa nimeshazoea. Usiogope maneno ya watu, wewe tembea, usione aibu. Hiyo hali utaizoea tu. Wewe unatembea, usione kama muda wote ndani, ukiona kama muda wote unajisikia ni huzuni, muda wote mawazo yanakuwa mengi, lakini ukijichanganya na watu, watu wanakufariji, wanakupa mawazo hapa na pale. Kweli namshukuru akanipa imani hiyo, nikawa na mimi natembea tembea, maana nilikuwa sitembei, nikawa natembea. Baada ya hapo ndo kaka mmoja ambaye Fred akaja kuniona. Alipokuja kuniona akasema kuna kazi kama unaweza kusajili laini, hiyo kazi ya ukaa utaletewa mwamvuli na meza. Nikasema mimi nitaweza kweli, sijawahi. Yupo utaweza. Kwa nini ushindwe? Mbona hata sisi tulikuwa hatuwezi? Nikasema sawa basi utamwambia huyo kiongozi aje ili niongee nayo. Basi akawa amewaleta wale watu, nimeongea nao, nikasaini pale karatasi, wakaniletea meza na mwamvuli, nikaanza kufanya kazi hapo. Ilikuwa 2021.
2021. Yaani ni mwaka mmoja toka umepata ajali.
2021 ndo nilianza kusajili laini. Nimesajili laini nikawa nimezoea mpaka saizi nikapata tena ile kazi. Kuna mtu akasema, wewe mzoefu wa kazi hizi, mimi nataka uwe unanisimamia hapa kwenye kazi yangu, nataka unifungue Airtel Money. Nikasema sawa, haina shida.
Sawa. Na labda baada ya kuwa tukio limesha kupata hivyo, labda wewe kabla ulishawahi kuyasikia matukio ya watu ambao wamepata ajali ya mamba?
Nishai kusikia na pia nilishuhudia mke wa shemeji yangu alikamatwa na mamba, kwa bahati mbaya ile alifariki, hakuweza kupona.
Hiyo ilikuwa ni kabla ya wewe kukutana.
Kabla ya mimi.
Na siku ile tukirudi siku ile mamba umehisi mguu umekamatwa. Je, kwa haraka tu ulishajua kwamba huyu ni mamba au kwamba kichwani mwako kilikuwa ni nini ambacho kimekushika mguu?
Yaani mimi niliposhikwa nilijua mamba kwa sababu yani alipokuwa yani maji alipiga kelele, maana mamba yule huwa anavyotaka huku kukamata huwa anasimamia mkia. Kwa hiyo aliruka, yani nakuja kushtuka, nigeuke hivi nasikia kelele za maji. Nigeuke ndo nakuta ameshaniwahi, amenikamata mguu. Basi nikaanza kupiga kelele.
Na labda katika siku hiyo wengine huwa wanakuwa wanasema kwamba kwenye mambo ya kinafsi kwamba anakuwa anahisi nafsi yake ya siku hiyo kwamba inakuwaje. Wewe katika siku hiyo ulikuwa ni mtu wa aina gani? Ulikuwa ni mtu wa furaha, mtu ambaye labda ulikutana na misukosuko mingine, au ilikuwa ni siku ya aina gani ambayo jioni hiyo ulienda kukamatwa na mamba?
Yaani siku hiyo ilikuwa ni siku kwangu mbaya kiujumla. Maana nilikuwa sijawahi kupata tukio kama hilo, nilikuwa sifikirii pia. Kwa hiyo nilipokamatwa moja kwa moja na nilikuwa nasikia kwamba mamba akikukamata yani uponi, na nilishuhudia yule mke wa shemeji yangu alipokamatwa, alipelekwa na mamba huko kwenye maji marefu. Tulimtafuta ndani ya siku mbili ndo alionekana. Baada ya hapo tukamkuta ameshakufa. Kwa hiyo mimi nilipokamatwa tu moja kwa moja nikafikiria yani mimi siwezi kupona, ni mtu wa kufa.
Na labda kwa huyo ambaye mlimpata amekufa, kwamba ina maana mamba alivyompata alimuua, ila hakummeza wala hakumtafuna.
Alitafunwa maeneo huku mgongoni kote huku.
Kwa hiyo masalia yake yakawa yamebaki.
Ulibaki mwili na vitu vya ndani pia vililika, mkono mmoja.
Okay, sawa. Na baada ya hapo ya maisha ambayo unayapitia sasa hivi, maisha ya kwamba una hali hiyo japokuwa wewe umeizoea, labda uliwahi kuhisi labda kuna mtu anakuangalia vibaya na kukuona wewe labda ni mtu wa tofauti, yani uliwahi jihisi kama unatengwa na watu?
Ndio, hiyo ipo. Wapo watu ambao wakikuangalia kutokana na muonekano wako, yaani wanakuchukulia kama wewe huna thamani, kwamba yani huna maana yoyote. Lakini mimi kuna watu wengine wananifariji pia, Kwa hiyo mimi najikubali kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo. Sikati tamaa, japo watu wengine wananiangalia vibaya, wananitafsiri tofauti. Lakini mimi namshukuru Mungu.
Na kati ya watu ambao wanakuangalia wewe vibaya na wanakutafsiri wewe vibaya, kuna baadhi ambao ni wa karibu, labda ndugu, watu wa karibu ambao hukutegemea labda watafanya hayo wanayafanya?
Ndiyo, ni watu wa karibu.
Ni watu wa karibu. Pole sana. Labda kuna mtazamaji hapa ambaye anatazama, anaweza akawa amepitia mkasa kama wa kwako, pengine mwingine sio mkubwa kama wa kwako, lakini amekata tamaa ya maisha. Wengine mpaka wanafikia mbali waone kujitoa uhai, kwamba mwingine kama hivyo amebaki na mguu mmoja, anaona bora nikajitumbukize kwenye maji tu hivyo. Una neno gani la kumwambia mtu kama huyo ambaye amepitia changamoto kama ya kwako, aidha ajali yoyote au kitu chochote, anaona jamii inamtenga, anaamua achukue uamuzi wa yeye kujitenga zaidi, aondokane na dunia hii?
Kwa mimi namshauri kwa mtu yote aliyopitia changamoto kama yangu au sio kama yangu, ninamshauri tu asikate tamaa. Kikubwa tu yani awe na imani kwamba haya maisha yapo na yanaendelea kuwepo. Kama hivi mimi mwenyewe nilikuwa napitia changamoto kama hizo, najisikia vibaya, lakini baada ya hapo nimeshazoea, naichukulia hali ni ya kawaida tu.
Unaichukulia hali ni ya kawaida.
Nimeshaizoea, namshukuru Mungu, yani najichukulia ni mtu wa kawaida kama watu wengine.
Na toka tukio ambalo limetokea mpaka saizi limekuachia alama ya kudumu maishani mwako, kuna siku yoyote ambayo uliwahi kwenda tena mtoni?
Hapana, sijawahi kwenda toka hapo.
Na labda wewe baada ya tukio lako, kuna matukio mengine ambayo yametokea tena baada ya kwamba tukio la wewe kutokea?
Baada ya mimi kutokea, matukio yametokea.
Na labda ukisikia sasa hivi, ukasikia huko tena mtoni ambako ilitokea tukio lako, kuna tukio la mamba, nini huwa kinakujia kichwani mwako?
Kinachonijia yani nafikiria yani mbali. Kwamba inanikumbusha siku ile ya kwanza nilipokuwa nimepata hiyo ajali. Inaniumiza sana. Kwa hiyo yani najisikia vibaya kiujumla, maana kuna kaka mmoja mwezi wa ngapi hapa naye alipata ajali, alikamatwa mguu lakini hawajamkata ila walimwekea machuma.
Walimwekea vyuma.
Sasa mguu ule unamsumbua sana, yani mpaka namuonea huruma sana. Maana umevimba kama unaweza kumletea pia kansa.
Sawa. Na katika matukio kama haya, wewe kwa sababu umeshapitia changamoto, je, uliwahi kufikiria kuna njia yoyote unahisi kwamba hizi ajali za mamba huku mtoni, kwa sababu huku mto wa Ruaha tumeambiwa kwamba mamba hili ni changamoto kubwa sana. Je, wewe uliwahi kufikiria kama hizi changamoto zinaweza kutatulika kwa sababu wewe tayari ni muhanga wa hili tukio?
Kutatulika ni ngumu kwa sababu mamba zilizopo mtoni ni yani tuseme mamba za watu ambazo watu wanazifuga.
Wanazifuga kwa maana ipi? Wanafuga kama wanyama au wanafuga kama nini?
Yaani wanafuga kwa njia ya ushirikina.
Kwa njia ya ushirikina. Na wewe unaamini katika ushirikina?
Naweza nikaamini au nisiamini. Hivyo vitu vipo.
Je, wewe tukio lako unalihusisha na nini? Unalihusisha na ushirikina? Ni ajali iliyotokana na Mungu?
Mimi najua hili nalihusisha kwa njia ya ushirikina, ila Mungu hakutaka na ndio maana mpaka leo nipo hai.
Kwa hiyo unahisi kwamba kuna ushirikina ambao ulifanyika ndani yake.
Ushirikina upo.
Kwa hiyo labda unaweza ukashauri kwamba labda maombi yanaweza kasaidia.
Maombi yanasaidia.
Okay, mtazamaji, huyu ni dada ambaye amepitia mkasa ambao ameueleza hapo. Hili ni tukio ambalo linakupa funzo wewe ambaye unapitia changamoto. Sasa utaangalia mwenyewe kwa changamoto unayepitia na dada anayopitia. Pengine ulipanga kufanya uamuzi ambao ungekugharimu maisha, lakini jipe moyo kupitia tukio hili unaweza ukajipa moyo na kuona kwamba tukio lako sio kubwa au tukio lako linakaribiana na la dada. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya uamuzi wa kwamba ninachokifanya ngoja nivumilie kama dada alivyovumilia. Labda mtu labda akakuona akasema anataka kukupa msaada, japokuwa hujasema unataka msaada, ila mtu akakuona akaona tu anataka kukupa msaada. Yaani nini ambacho wewe ungeweza kumwambia kama mtu akijitokeza, kwa sababu video hii inaenda kuangaliwa mbali, kwamba akijitokeza mtu akasema sasa hivi nataka nikusaidie chochote kile ambacho unaona kimekwamishwa na ajali, labda wewe utasema nini au unasema nini kwamba mtu akija wa namna hiyo kwamba nataka nimsaidie dada, kwamba wewe kitu gani ambacho unaona kimekwamishwa na ajali hii?
Yaani kitu kilichokwamisha na ajali hii ni hususan na utafutaji naopitia. Maana wakati sipo hivi nilikuwa napambana kivyovyote vile, lakini saizi nafeli pakubwa, kwa sababu kama saizi mume wangu yupo huko, lakini hela hatumi kwa wakati, watoto wanahitaji matumizi, wanahitaji mahitaji ya shule, nashindwa kuwatimizia kwa wakati kutokana na hali nilionayo. Kwa hiyo kama mtu ikitokea anaweza kunisaidia nitashukuru pia.
Mtazamaji usinielewe vibaya, sio kwamba dada ameomba msaada. Tumemkuta anafanya kazi yake, anafanya majukumu yake kama kawaida. Hilo nimesema tu kwa sababu pengine wewe unayefuatilia video hii umeguswa na ukaona umsaidie. Kwa hiyo kama utataka kumsaidia, unaweza ukamsaidia dada na msaada utamfikia. Labda useme sasa hapa ambapo unapatikana hapa ni wapi na vipi, kama mtu akitaka kuja kukuona hapa ni maeneo gani, na yani ni wilaya, mkoa, sehemu gani?
Hapa ni mkoa wa Morogoro, wilaya Kilosa. Ni maeneo ya Ruambuyuni.
Okay, mtazamaji sina neno, lakini kama una chochote cha kumuuliza dada, cha kumwambia, unaweza ukashuka kwenye comment hapo ukasema. Ni kuage, sina la zaidi. Chao.